Serikali, tafadhali naomba please kindly review my KCSE exam papers. Juu kulingana na result zangu za KCSE zenye nimeona leo, mimi nimeona walimu wenye walimark mtihani zangu hawakuwa keen.
God have mercy upon us.
Haki hawakuwa keen. Juu mi KCSE nilifanya carelessly ndio nianguke nisiende university. Lakini leo nimeona result zangu za KCSE naona ati niko na B plus. B plus kiaje? Na venye hiyo mtihani nilifanya carelessly ndio nianguke. Kama composition niliandika na Kikuyu. English yenyewe nikajibu pia na Kikuyu. Alafu nakuja napata English mumeniekea C minus kiaje? CRE nayo nikajibu na Kiislamu napata CRE mmeniekea A. Kiaje? Insha nayo niliandika methali za Kichina. Ukuta unuzahi mkonowe. Vitu kama hizo. Alafu Kiswahili mnaniandikia ati niko na B minus. Kiaje? Acheni kunienjoy pia nyinyi. Kwa hivyo serikali naomba please review my KCSE examination papers. Juu hawa walimu walimark hawakuwa keen. Hata principal wa shule yetu amestuka kuona ati mimi niko na B plus naongoza shule mzima na B plus. Ameshtuka. Anasema ati ni uchawi. Juu tangu niingie form 1 nimekuwa nikipata D, D, D juu naishi Dandora. Sasa hivi watu wa Dandora wamenikasirikia juu sikuwa represent kwa result zangu za KCSE. Wananiambia juu nilipata B nikaishi Buruburu ama Burundi. Kwa hivyo serikali inawaomba, mimi si B, mimi si material wa B, B plus. Review my examination. Review my examination tafadhali, juu mimi siendi university. Mimi si mtu wa B plus, mimi si mtu wa B. Kindly review my examination. Mimi siendi university, review examination yangu napata aje B? Napata aje B? Hapana. Mimi nilikuwa nifike form 4 nikauza miwa. So review my examination. Na najua baba wewe ndio umelipana, siendi university. Ati B, mimi ni mtu wa D, D for dog. Doggy.